Mtazamaji, bila shaka hujambo na kukaribisha katika kipindi maalum ambapo hii leo tunatazama uchumi wa taifa la Tanzania tukijikita katika mji wa kibiashara wa Dar es Salaam. Dar es Salaam ni mji wenye historia pana, ukianzia zama za 1862 hivi za kina Sultani Majid Said na baadaye kuendelea kuwa mji mdogo wa Mzizima, na kadri harakati za reli ya kwanza kujengwa zilifanya mji wa Dar es Salaam kuzidi kukua na sasa kuja kuitwa Dar es Salaam. Tangu serikali ya awamu ya kwanza ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, serikali ya awamu ya pili ya Mzee Ali Hassan Mwinyi, ikaja serikali ya awamu ya tatu ya Mzee Benjamin Mkapa, na ikaja serikali ya awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete, na ikaja serikali ya tano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na sasa serikali ya Samia Suluhu Hassan iliyojinasibisha na falsafa ya kazi iendelee, ikiwa na wajibu mkubwa wa kuipanua Dar es Salaam. Mabilioni ya shilingi yamewekezwa kuhakikisha kwamba mji huu wa kibiashara unafunguka na ukiwa kitovu kikubwa cha uzalishaji wa nchi. Kuwepo miundombinu kama vile bandari ya Dar es Salaam ni miongoni mwa mambo yanayochagiza uchumi wa Dar es Salaam, lakini shughuli za kibiashara kubwa na zenyewe zimeifanya Dar es Salaam kuwa ni miongoni mwa miji ya Afrika, demografia ya Afrika ikiipendelea kuwa ni miji inayokuwa kwa kasi zaidi na iliyobeba uchumi mkubwa. Uwepo wa soko kama vile Kariakoo linalotegemewa na nchi nyingi za SADC na za Afrika Mashariki zimefanya kuwa Dar es Salaam kuwa ni miongoni mwa miji inayokuwa kwa kasi zaidi. Idadi ya watu kukisiwa kuwa milioni 6 mpaka 8, na hivi sasa takwimu zinafanyika tena, tutapata takwimu rasmi za idadi ya wana Dar es Salaam. Lakini ndoto za wengi kutoka Kagera, kutoka Kilimanjaro, Lindi, Mtwara na kila pembe ya nchi, wengi wangependa kufika kujionea Dar es Salaam ilivyo. Shughuli za kiuchumi zimewafanya wengi kuja hapa. Mimi naitwa Amini Anthony Mgeni. Tutatazama Dar es Salaam, wenzetu Anwar Mkama na Godfrey Mbuya wako katika maeneo mengine, na hii leo tunatazama uwekezaji wa kimiundombinu unavyofungua uchumi wa Dar es Salaam, na tafsiri kubwa ni kufungua uchumi wa taifa la Tanzania ambalo sasa linakimbia kutoka katika uchumi wa kati wa chini kuelekea katika uchumi wa juu zaidi. Jitihada zinafanyika. Hapa studioni nina wageni ambao tuko nao hapa, mmoja mwenyeji hivi, na kutokana na umuhimu wake kushiriki katika kutangaza miradi ya kimkakati katika taifa la Tanzania, basi tumesema tuwe naye tuyachakate haya kuangalia tafsiri yake pana zaidi. Lakini pia tuna kijana Amon Nguma, karibu sana. Naam, yeye ni miongoni mwa vijana wa Tanzania. Je, wanaiona tafsiri halisi ya Dar es Salaam na namna inavyochangia uchumi? Lakini naye mwenzangu Lugenzi Kabale, Tanzania kindakindaki, karibu sana. Mzalendo mwenyewe.
Asante bwana, asante.
Napenda sana unavyojitambulisha kuwa mzalendo.
Amina. Asante sana.
Ukijitambulisha inawapa wengine kujiuliza mimi ni nani kama huyu ni mzalendo. Kwa hiyo elimu inaelekea kwamba kumbe lazima tuwe wazalendo.
Vyema kabisa.
Baadaye tutajiunga na kama nilivyokuambia na Anwar Mkama tukitazama miradi inayoitambulisha Dar es Salaam, alama muhimu ya dhamira ya serikali ya awamu ya sita katika kutimiza falsafa ya kazi iendelee kuifungua Dar es Salaam. Tuanze kwako Lugenzi Kabale, historia ikiitazama Dar es Salaam kama msingi mkubwa wa kiuchumi, na kila kiongozi aliyoingia hakutaka hili lipotee. Limekuwa likiendelea na ukiangalia kupokezana kwa awamu moja mpaka nyingine, bado inajikita kuwa Dar es Salaam ni miongoni mwa miji ya kiuchumi. Uamuzi uliofanyika na Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli kuitangaza Dodoma kuwa makao makuu na kuelekea huko, ilikuwa ni upande wa pili kuitangaza Dar es Salaam kuwa jiji la kibiashara. Miundombinu na uwekezaji inatajwa kuwa ni alama muhimu. Karibu utupitishe kutazama namna ambavyo ilivyokuwa msingi, lakini kuhusianisha na uwekezaji serikali inaofanya wa kimiundombinu.
Ya, ni kweli unajua uchumi au tuanze katika swala la nchi.
No.
Nchi ni kama nyumba. Utakuwa na chumba, utakuwa na sebule, utakuwa na jiko. Katika nyumba kuna chumba kikuu ambacho ndio kinaendesha nyumba nzima. Lakini hata ukichukua maumbile ya binadamu, vyote vinakutengeneza kama binadamu, lakini kuna viungo muhimu sana ambavyo vinakufanya wewe uweze kutekeleza majukumu yako. Kwa hiyo katika nchi inaendeshwa na uchumi. Sasa katika uchumi lazima kunakuwa na eneo moja la nchi ambalo lina umuhimu mkubwa sana katika kuona kwamba uchumi ule unaendea, na kama kutatokea aina yoyote ya mkinzano Au kuzubaa kwa jambo lolote, vitu vinakuwa haviendi. Dar es Salaam hata kwa takwimu za Mamlaka ya Mapato Tanzania inaonyesha kwamba inachangia mapato ya taifa hili kwa takribani zaidi ya asilimia kama 70 hivi, kama nitakuwa nakosea basi, lakini 60 kwenda 70. Kwa unaweza ukaona, hebu iangalie Dar es Salaam kama ilivyo, inachukua asilimia ngapi ya Tanzania? Ni dhahiri kwamba ni ndogo sana, lakini ndio ambao ni mhimili wa mapato ya TRA, na mapato ya TRA ndio mapato ya serikali kuu ambayo anafanya nchi iweze kwenda. Sasa kama Dar es Salaam inachangia mapato kama hayo, kuna sababu. Sababu zake ni nini? Hapa kuna bandari kubwa kabisa ya kitaifa na kimataifa, lakini hapa pia kuna kiwanja cha ndege kikubwa kabisa, lakini hapa pia kuna viwanda, lakini hapa pia kuna shughuli za kiutawala muhimu kabisa. Sasa maana yake ni kwamba ili bandari iweze kufanya kazi, ili uwanja wa ndege uweze kufanya kazi, ili viwanda viweze kufanya kazi, lazima kuwe na kitu ambacho kinaitwa intercity transport au intercity connection, kwamba mtu anatoka hapa kwa jambo fulani anakwenda hapa analimaliza. Sasa unakumbuka kabla ya kujengwa hizi interchange ya Engineer Mfugale pale katika eneo la Tazara, lakini ya Engineer Kijazi hapo Ubungo, lakini hata daraja la Kigamboni kabla halija picha halisi inaonekana, lakini kabla tu hata ya pa kujengwa huu mwendokasi, usafiri wa mwendokasi kutoka Kivukoni mpaka Kimara, lakini vile vile swala la Tanzanite Bridge ambayo sasa inajengwa pale, unaweza kuona kwamba kabla hizi interchange mbili na kabla ya mwendokasi hali ilikuwa ni ngumu sana.
Jazi
Ilikuwa inafika mahala unatoka Posta kufika Mbezi, mtu katoka Ubungo kwenda Morogoro kafika, we bado uko kwenye foleni.
na taswira ya Tanzanite yenyewe
Sasa lakini hiyo shida wakati imekwisha kwa upande wa Kimara, bado ukawa tena na msongamano kutoka katikati ya jiji kuelekea maeneo ya Oyster Bay pamoja na Mwenge, ndo haja sasa kutengeneza Tanzanite. Na kiongea hiki kwa sababu gani? Tuone namna gani ambavyo miundombinu hiyo ambayo imejengwa na ambayo inaendelea kujengwa, kwanza imefungua jiji la Dar es Salaam, lakini kiuhakika imeifungua Tanzania. Kumbuka hapa magari ambayo yanachukua bidhaa kwa ajili ya nchi takriban 6 za Afrika ambazo hazina bandari, ambazo zinategemea bandari ya Dar es Salaam, yanapita katika barabara hii ambayo ya Mandela.
ya Dar es Salaam.
Unatoka Ubungo pale unakuja Mandela, unatazara pale, unakwenda mpaka bandarini pale. Sasa angalia zamani ilivyokuwa kwamba lori moja inapotoka bandarini mpaka kuja kufika Ubungo ilikuwa inachukua hata masaa 10. Kwa sababu foleni haiendi. Lakini sasa hivi historia sio hiyo. Lakini kana kwamba haitoshi, serikali ya awamu ya 5 na sasa tuko katika serikali ya awamu ya 6 inatekeleza mradi mwingine wa kimkakati muhimu sana wa kuipanua barabara kutoka Kimara mpaka Kibaha, na kwa kweli taswira imekuwa tofauti sana. Kwa hiyo nachotaka kusema tu ndugu mgeni ni kwamba kwa hakika kazi kubwa imefanyika na inaendelea kufanyika na matunda yake yanaonekana. Lakini tuchukulie hii ni Dar es Salaam, nenda Nairobi, nenda Abidjan, nenda Algiers, nenda Cairo, lakini nenda mpaka kwenye nchi ambazo zimekwenda mbali kama zilizoendelea kabisa, kwa mfano Uholanzi kwa maana ya bandari kubwa ile ya Rotterdam au Amsterdam yenyewe ambao pale wana Schiphol International Airport. Ukifika katika mji wa huu mji wa ukiacha nani Amsterdam, Schiphol unaweza ukasema ni kama dunia nyingine, lakini haiwezi kufanya kazi Schiphol kama hakuna miundombinu ya kuunganisha na sehemu nyingine ya jiji la Amsterdam. Kwa hiyo nataka tu tuangalie picha kwamba unapoiona Uholanzi ya leo inafanya kazi, Singapore ni kwa sababu ya intercity connection ambayo inaeleweka kwamba unatoka katika sehemu moja ya jiji kwenda kufanya biashara sehemu nyingine, umbali wa kilomita 3, kilomita 4, una uhakika ndani ya dakika 6, ndani ya dakika 10 umemaliza, unafika una saini hundi yako au unafanya transaction, unarudi kwenye kuendelea na kazi nyingine. Uchumi unakwenda na kodi inapatikana na maendeleo yanapatikana. Ndio jiji la Dar es Salaam, kazi ambayo kwa hakika ni credit ya serikali ya awamu ya 5 na sasa ni credit ya serikali ya awamu ya 6.
Upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere ukiweka taswira kubwa zaidi, ukiwa na maeneo matatu ama terminal tatu. Ya kwanza ikiwa ambayo ndio iliyoasisi ikiwa na uwezo wa kubeba abiria 500,000, ya pili ikiwa na uwezo wa kubeba abiria 1,500,000, ya tatu ikiwa na uwezo kwa mwaka Kubeba abiria takribani milioni 5 hivi, kufanya idadi ya kama milioni 7-8. Wakajiuliza hawa wote watapita katika barabara. Kwa hiyo kujengwa kwa Kijazi, kujengwa kwa Mfugale interchange ile na yenyewe ilikuwa msingi mkubwa. Tutarudi kwako Lugenzi Kabale, turudi kwako Amon Nguma. Wewe ni kijana wa Kitanzania, unaiona Dar es Salaam, unapata tafsiri gani uwekezaji unaofanyika unaotafsiri uchumi wa nchi yenyewe?
Naam, kwanza ninapozungumzia Dar es Salaam, kwanza tutambue tunazungumzia jiji kubwa la kibiashara Afrika Mashariki na Kati, lakini tunazungumzia jiji ambalo lina uwekezaji mkubwa zaidi. Tunazungumzia jiji lenye idadi kubwa ya wananchi. Lakini tunazungumzia pia ni lango la uchumi kwa Tanzania na nchi jirani za Afrika Mashariki pamoja na SADC. Kwa hiyo uwekezaji wa miundombinu katika jiji la Dar es Salaam ni muhimu sana, na kwa kweli nipongeze serikali kwa uwekezaji uliofanyika. Mimi nilikuwa ni mwanafunzi pale UDSM. Kwa ninapozungumzia swala la changamoto za usafiri nalifahamu.
Unazielewa wakati mnatoka Mabibo pale kukatisha.
Mabibo mpaka chuo kikuu, saa nyingine unashuka unabidi ukimbie.
Naam.
Unatoka Mabibo mpaka unafika Ubungo pale Mataa, inaweza kuchukua nusu saa mpaka lisaa zima. Kwa kulikuwa na changamoto kubwa sana. Lakini kupitia uwekezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati ambao kwa uchache wake kuna daraja la Kijazi, tunayo Tanzanite, tunayo Kigamboni, tunao mwendokasi ambao takriban bilioni 189 na bilioni 48 kwa ajili ya kujenga vituo vya mwendokasi kwa kipande cha kwa hii awamu ya Mbagala umeanza na inaendelea vizuri na serikali imeshashusha pesa. Lakini tunazungumzia upanuzi wa bandari, barabara za kuunganisha maeneo mbalimbali ya jiji na kutoka kwenda nje ya jiji. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa ambao kimsingi uwekezaji ule una manufaa kwani unafungua fursa za uwekezaji, fursa za uchumi na maendeleo kwa wananchi.
Mtazamaji, tunaitazama Dar es Salaam, mtoto anaelelewa kama anayetegemewa na familia ya taifa la Tanzania. Ukiangalia Lugenzi umezungumza muunganiko wa kimiundombinu, namna unavyoifungua zaidi Dar es Salaam, kwa namna gani utakuwa na tija kwa watu. Nilikuwa napita na kwenye kusoma soma nikaangalia tasnifu ya Mtanzania mmoja ambaye ni pia ni aliwahi kuwa mbunge wa Vunjo lakini pia mwenyekiti wa chama cha NCCR James Mbatia. Alifanya tasnifu ikitazama hasara inayopatikana kwa siku kutokana na msongamano wa magari katika Dar es Salaam, na akatoa suluhu kwamba zitazamwe namna pembezoni mwa barabara za pembezoni kufunguliwa. Kwa wakati ule alivyozungumza ilikuwa ni kama hadithi, na ilikuwa zama za Jakaya Mrisho Kikwete. Alipokea vizuri na serikali ikaeleza wazi kwamba iko kwenye michakato. Awamu ya 5 ikaja ikafanya kazi kubwa sana, awamu ya 6 kazi inaendelea. Unatathmini kwa namna gani tulipofika tunaifungua Dar es Salaam na ndio chanzo kikubwa cha uchumi?
Ya, niseme kitu kimoja. Uchumi unajengwa na movements. Kwanza kuna movement ya bidhaa, kuna movement ya malighafi, kuna movement ya marketing. Yaani ni hizi movement ndizo, hii mizunguruko ndio ambayo inaweza inapelekea kujengwa kwa uchumi, kwa maana kwamba kwa mfano kama viwanda vingi viko katika barabara ya Nyerere, lakini bidhaa zinatakiwa zitoke pale ziende katika jiji lote. Sasa unaweza kukuta kiwanda kimepata oda ya tani za bidhaa, tuchukule tu 100 kwenda maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, lakini wanapotoka pale getini yale malori kwa ajili ya kupeleka Mwenge, kupeleka wapi, wanaanza kupeana bana foleni bwana. Kwa badala ya zile tani 100 kwa siku hiyo kusambaza Dar es Salaam, zinasambaza 50. Hiyo ni hasara. Lakini vile vile kuna wananchi wafanyabiashara wa ngazi ya kati na ngazi ya chini ambao kama unavyofahamu wanakwenda Kariakoo kwa ajili ya kununua manunuzi yao makubwa na kusambaza katika maduka. Huyu naye anaamka alfajiri, hawahi kwenda Kariakoo anunue alete kwa ajili ya kuwahudumia. Sasa anaamka siku hiyo anakuta kwamba barabara zimejaa. Foleni haiendi, ana cancel, anaenda kesho kutwa yake, lakini tayari hapa kumeshatokea hasara. Kwa hiyo serikali yoyote ambayo ni makini katika kujenga uchumi, licha ya kushughulika na mambo makubwa ya kisera, licha ya kushughulika na sheria ambazo zitawezesha biashara kufanyika, lakini lazima ijali sana kitu kinaitwa movement. Mtu mmoja kutoka eneo moja kwenda jingine, lakini vile vile bidhaa kutoka eneo moja kwenda jingine. Ndicho kilichofanyika kwa Dar es Salaam. Sote tunafahamu huko nyuma hali ilivyokuwa.
Kwa kweli ilikuwa kila mtu anapiga kelele. Ilifika mahala mpaka ikaonekana kana kwamba yawezekana kabisa kwamba tatizo la Tanzania ni Dar es Salaam. Kwa sababu ilikuwa inafika mpaka mtu mwingine wa mkoani anapokuja Dar es Salaam, anapopiga safari Dar es Salaam anaanza kufikiria foleni.
Akifika Kibaha tu pale tayari anakaribishwa nayo pale pale mlangoni.
Unaona? Sasa wakawa wanatuuliza, je, mnaokaa Dar es Salaam hiyo foleni mnafanyaje? Sasa unafanyaje? Maana kama umeumwa uwezo ule ugonjwa ukampatia mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema ni kwamba movement ni kitu muhimu sana katika kujenga uchumi wa nchi. Lakini hapa tumezungumza na rafiki yangu hapa amezungumza vizuri sana kwamba Dar es Salaam ni lango la kibiashara. Lakini Dar es Salaam inahudumia nchi za jirani. Umetamka vizuri kwamba Kariakoo watu wanakuja kununua. Siku moja mimi nilikuwa Kariakoo pale natafuta bidhaa kwenye duka. Sasa nikasikia watu fulani nyuma yangu wanazungumza, wanauliza ile shuka, blanketi, hii vitenge, lakini lugha ile ilikuwa na uasili wa DRC. Kile Kiswahili cha DRC ya Mashariki. Lakini baadaye tena wakaanza kuchota, akasema kwamba bana, mimi hili duka ndo wanakuja kununua, unakumbuka hata ule mzigo wa juzi. Sasa nikajua ni kweli kwamba kuna watu wanatoka nchi za jirani kuja kufanya manunuzi hapa. Sasa kama hakuna facilitation ya kutembea kutoka eneo moja la jiji hadi jingine ni tatizo. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba leo hii Watanzania, moja kati ya sifa kubwa unapokwenda kwenye miji ya watu ukafika kwamba mji mzuri ni pale unaposhuka uwanja wa ndege mpaka hotelini kwa dakika 15.
Naam. Tutatazama hayo Ulgenzi Kabale na Amoni Nguma, tutarudi kwako. Na sasa tuungane na Anwari Mkama akiwa moja kati ya maeneo ambayo serikali inawekeza kulifungua jiji lenyewe la Dar es Salaam, na bila shaka nikitazama picha hapa inanieleza wazi kwamba hapa ni Tanzanite Bridge. Itaitwaje baadaye, lakini hilo ndio jina ambalo kwa awali tunalo. Anwar Mkama, tujalie lilipo hapo na tuambie kwa namna gani mambo yanaendelea hapo katika uwekezaji.
Naam, asante sana Amini Anthony Mgeni, mtazamaji wa TBC1. Karibu sana. Kama alivyosema Amini, tupo katika daraja jipya kabisa la Selander, na labda pembezoni mwangu si mbali sana kuna daraja la zamani, niseme la Selander, ndio daraja ambalo tunaliita la Selander hivi sasa, ambalo lilijengwa mwaka 1929 na likapewa jina la mkurugenzi wa masuala ya ujenzi wa Uingereza wakati huo wakiitawala Tanganyika, anaitwa Meja John N. Selander. Kwa hiyo hili sasa nalozungumza ni daraja jipya kabisa ambalo limejengwa kwa fedha za Watanzania na ujenzi wake ukiendelea kukamilika, na ni daraja ambalo ama kwa hakika tutapata mengi sana kuyasikia hapa, jinsi gani litakavyobadilisha taswira ya Dar es Salaam, jinsi gani litakavyobadilisha vitu vingi sana. Lakini pia nikufahamishe tu ya kwamba imefika takriban miaka 91 toka daraja lile ambalo tumeliona la Selander ambalo hivi sasa likijengwa na mkoloni sana, kama ambavyo Amina amesema. Lakini mimi sio wa kuyaelezea haya ambayo nakwambia ni mengi, lakini wataalamu wapo ambao wanashughulika na kazi hii ambayo ama kwa hakika ni kazi kubwa kama unavyoona inaendelea, na tutaambiwa hapa imefikia kwa asilimia ngapi. Na ninaye hapa sasa mhandisi Samson, mhandisi karibu sana, mhandisi Samson karibu sana, naye mhandisi kiongozi ambaye atatufahamisha. Mhandisi Samson karibu sana. Nilikuwa nakumbuka ile jina la pili la kwako.
Asante.
Naam.
Asante, asante sana. Nashukuru kupata nafasi hii.
Ni Samson, mhandisi Samson.
Naitwa Mhandisi Samson Nkundineza.
Naam, Nkundineza.
Ni mhandisi kiongozi wa kazi zinazoendelea hapa.
Mhandisi Samson Nkundineza, kama tulivyoongea na wenzangu, wana hamu sana kutaka kufahamu ujenzi huu wa daraja hili hivi sasa umefikia wapi, lakini kutupitisha pia katika historia, ilikuwaje tukaamua kujenga daraja hili la Selander. Niliwakumbusha kidogo historia ya daraja la Selander ambalo tunalitumia hivi sasa, lakini daraja hili sasa tumejenga kwa fedha zetu. Labda tukumbushe historia, ilikuwaje tukaamua kujenga hili daraja?
Kwanza labda nianze kusema kwamba daraja hili kwa sasa ujenzi wake umefikia 90%. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tunakaribia kumaliza kabisa kazi hii na mwaka huu tutakuwa tunamaliza. Historia ya daraja hili ni kwamba kulikuwa na lile daraja la zamani la Selander na limekuwa limezidiwa. Kwa hiyo magari na watu kupita ilikuwa ni shida, hata kufika ofisini unapoteza muda mwingi kusubiriana mpaka magari yasogee. Kwa hiyo kulikuwa na traffic jam.
Baada ya hapo ndio serikali ikaona kwamba haiwezekani watu waendelee kuchelewa kazini, na unajua unapochelewa kazini unapunguza muda wa kazi, unapunguza mapato kwa taifa, kwa sababu muda ni pesa. Kwa hiyo serikali ikaona kwamba tujenge daraja jingine ambalo litarahisisha usafirishaji wa aina zote za usafiri ambazo zinatumia barabara. Na ndipo serikali ya Tanzania na serikali ya Korea wakaongea, wakakubaliana kwamba daraja lijengwe. Ndio mwanzo wa kujengwa daraja hili.
Na Mhandisi Samson Nkundineza, nimesema pia daraja hili limejengwa na fedha za Watanzania. Labda mpaka kukamilika kwake mpaka hivi sasa gharama kadirio litatumia kiasi gani na ni kwa kiasi gani fedha za ndani pia zimeweza kutumika?
Daraja hili limekadiriwa kujengwa kwa bilioni 240 za Kitanzania, na tumekuwa tukijenga kutumia pesa hiyo, na katika pesa hiyo kuna pesa ambayo tumepata mkopo kutoka serikali ya Korea, lakini pia Tanzania imechangia kiasi cha pesa kwa ajili ya kukamilisha daraja hili.
Ni daraja ambalo linatajwa pia litatatua kero ya foleni, lakini pia kuna faida nyingine tunaambiwa hata ya utalii. Kwa kivipi?
Ni kweli ukifika kwenye daraja hili ni aina yake. Hata ukilinganisha na daraja la Nyerere, hili ni tofauti kidogo, kwa sababu limejengwa juu ya bahari na aina ya ujenzi wake ni tofauti na kule daraja la Nyerere. Kwa hiyo tunaamini kwamba watalii wengi, watu wengi wa Tanzania na watu kutoka nje, itakuwa kivutio kikubwa watakao wanakuja, kiasi ambacho pia tutaingiza pesa kwa wale wanaokuja kuangalia daraja hili kwa njia mbalimbali. Hata akilala hotelini, yule mwenye hoteli analipa pesa yake, kama ni dola, kama ni shilingi, anakuwa tumepata kipato kwa wananchi wote wa Tanzania.
Hata sana na hali ya hewa pia ni nzuri ya upepo huu.
Ya, bila shaka picha zitapigwa nyingi, hata harusi utaona watakuwa wanakuja na Watanzania watafarijika kuona kitu chao ambacho sio kama walivyozoea kuona madaraja kama haya nchi za nje.
Mhandisi, nyinyi ndio wataalamu sasa. Daraja linapita katika bahari ya Hindi. Bahari tunaambiwa ndio ya tatu pia kwa ukubwa wa kieneo. Watu wanaweza kupata hofu, sisi ambao sio wataalamu, daraja linapita baharini, uimara wake utakuwaje?
Watu wasiwe na mashaka na wasiwasi kwa sababu limejengwa kwa kitaalamu, vigezo vyote vimezingatiwa kuanzia sehemu ya chini kwenye foundation mpaka kwenye structure. Tumekuwa tukienda hatua kwa hatua kuhakikisha kwamba usalama upo kwa miaka zaidi ya 120. Of course tutakuwa tunafanya marekebisho, tutafanya maintenance kama itakuwa inabidi, na tutakuwa tunapita, serikali itakuwa inasimamia hilo.
Na vipi barabara unganishi? Daraja huwa linakwenda sanjari ama sambamba niseme na barabara unganishi. Barabara unganishi hapa pia kwa kiasi gani zimekamilika na zipo katika hali gani?
Barabara unganishi nyingine zimekamilika, nyingine tunakamilisha muda sio mrefu itakuwa zimekamilika. Na barabara ambayo ni unganishi moja inatoka Aga Khan ambayo tunaita barabara mpya kwa sasa na inafika kwenye daraja, lakini kwa upande wa pili kuna barabara ya Kenyatta Road. Kwa hiyo ambayo inaunganishwa na sehemu ndogo sana ukitoka kwenye daraja na kuunganisha na Kenyatta Road. Na hiyo pia iko katika hatua za mwisho za kukamilika. Ukitoka hapo ndio unaenda barabara ya Toure ambayo inaishia Coco Plaza kule Coco Beach.
Na tunaona pia kuna zile picha, hata tukipata picha zile za juu ukiangalia mtazamaji wetu utaona kuna naweza nikasema ni structure, si niseme hivyo, lakini michoro ambayo daraja kama zile kingo zinakwenda kwa juu, zile vipi mlidesign vipi na kutoka kuna nini hasa? Maana tukipata picha za wale kunaonyesha kama kutoka kuna mwenge hivi. Hebu tupee picha kuhusiana na hizo, kiachilia mbali barabara na masuala mengine.
Ukiangalia daraja lenyewe ndio kuna kingo zile ambazo zimejengwa, kuna pylons, lakini pia kuna cables. Kwa hiyo zile kingo au pylons ndio zinashikilia daraja pamoja na cables zile hasa ndio zinashikilia daraja. Kwa hiyo ndio nimesema kwamba zile zimejengwa kwa utaalamu mkubwa, kwamba uzito umekuwa balanced, Hamna shida.
Na mhandisi kiongozi Samson Nkundineza, tutakuwa tunamalizia mahojiano yetu haya. Tunafahamu kwamba hili ni ujenzi wa daraja utakuwa na faida kutatua kero ya foleni, lakini pia masuala ya utalii umeyazungumzia hapo, lakini pia Watanzania wanataka kuona wahandisi wake pia wakipata ujuzi kutoka kwa wengine, na unafahamu umesema tunashirikiana na Korea Kusini. Kwa kiasi gani pia wahandisi wao ukiwa kiongozi wale chipukizi wamepata ujuzi kutoka kwa wahandisi waliobobea kwenu, lakini pia hata wale wa nje ya nchi?
Mtangazaji, hilo ni swala muhimu sana na ambalo tumezingatia kwenye ujenzi wa daraja hili. Watanzania wengi wamefaidika na ujenzi wa daraja hili, ukianzia wahandisi na ambao sio wahandisi, wataalamu wa mafundi wengine. Mafundi wameongeza elimu sana, wale wengine walikuwa wamesoma, wamepata uzoefu katika utendaji kazi na wako vizuri sana. Kwa muda wa miaka 3 wameendelea vizuri. Lakini pia wahandisi wamepata uzoefu mkubwa kwa sababu tumekuwa na Wakorea, tumekuwa na Wachina. Kwa hiyo utaalamu wote kutoka kwa hao watu umeshahamia kwa wahandisi wetu. Kwa hiyo wahandisi wako vizuri, hata ukiwapa daraja leo, Tanzania itajivunia kwamba wahandisi wetu wako kazini, wanaweza. Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa. Lakini pia kuna wanafunzi kutoka vyuoni, kwenye vyuo vikuu tumekuwa nao na wenyewe wamekuwa wataalamu. Kuna waliomaliza ambao wamekuja hapa kutoka bodi ya wahandisi, lakini kuna wengine ambao wanaendelea na masomo kwenye vyuo, nao wamekuwa wakija wanapopata muda wa kupumzika wanakuja hapa wanajifunza. Kwa hiyo ninachoweza kusema kama mhandisi kiongozi hapa, mimi nimefurahi mwenyewe kwamba Watanzania wengi wamefaidi sana na ujenzi wa daraja hili, na serikali ina sababu ya kujivunia kwamba kuna kazi kubwa imefanyika kuwawezesha Watanzania kufahamu ujenzi wa madaraja unavyokuwa. Lakini zaidi wamefaidi hata watu wanaofanya biashara. Kuna matiri ambazo tumetumia hapa kwenye daraja, nyingi ni za Kitanzania. Kuna nondo tumetumia za hapa, kuna simenti, kuna vitu, ni vitu vichache sana ambavyo vimetoka nje ya.
Kwa uwezo tunao.
Lakini pia kuna vyakula, unajua nguvu lazima ipatikane katika ujenzi. Kuna mama ntilia ambao wamekaa hapa muda wote, wamekuwa wakiuza vyakula vyao, wamepata pesa, wengine wamefanya maendeleo makubwa. Kwa hiyo mradi huu kwa upana, naweza nikasema mambo mengi ambayo umetusaidia hata nisimalize.
Naam. Lakini pia kumbe umesaidia hata watu wengine kupata kipato.
Asante.
Sasa mimi swali langu mhandisi kiongozi Samson Nkundineza, jingine la mwisho kabisa, kwa sababu tuko katika kipindi mbashara hiki tukizungumzia miradi ya kimkakati hususan ya miundombinu. Wewe umeshiriki katika miradi mbalimbali ya ujenzi, una uzoefu huo. Ni kwa kiasi gani Tanzania imepiga hatua katika masuala ya miundombinu hususan barabara, na nyinyi mkishughulika sana katika hili?
Kwa kweli Tanzania imepiga hatua kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia, ukiachilia mbali mradi huu, lakini kuna miradi mingine kama ya kufua umeme, kama ya barabara hizi za kawaida. Ukiangalia kwa mtu ambaye hayuko Tanzania kwa miaka 2, sisemi mitano, miwili tu, akirudi hapa atakuta mabadiliko ni makubwa mno, kama ni mtu ambaye anajua kufurahia maendeleo ya nchi yake. Kwa hiyo katika miundombinu, katika kazi hizi tuko mbali, nadhani kwamba tuko mbali, tumepiga hatua kubwa sana.
Sasa. Naam, asante sana Mhandisi Samson Nkundineza. Asante sana.
Asante, nakushukuru sana.
Na kabla tujarudisha matangazo haya, nikukumbushe tu alikuwa ni mhandisi kiongozi Samson Nkundineza, lakini hivi sasa kwa sababu amesema wahandisi pia wamepata mafanikio makubwa sana, naomba nizungumze na wahandisi wengine nizungumze na wahandisi wengine kwa haraka haraka hapa nirudisha matangazo. Karibu sana mhandisi Kelvin hapa, bila shaka unaotuambia ni kwa kiasi gani umenufaika. Habari za kwako?
Salama tu.
Na jina lako?
Naitwa Engineer Kelvin Mwabulanga.
Aha. Na mhandisi Kelvin, tuambie umenufaika vipi na ujenzi huu na umepata yapi katika ujenzi huu wa daraja hili la Selander jipya?
Vitu vya ambavyo nimenufaika navyo ni vingi sana, ukianzia na kikubwa ni hii new technology ambayo inatumika katika ujenzi huu. Nadhani teknolojia inayotumika hapa ndo kwa mara kwanza inatumika kwenye daraja hili, haijawahi tumika sehemu nyingine yote kwa hapa Tanzania. Yeah.
Kwa mfano daraja hili linavyojengwa tunatumia njia ambayo ni foam traveler, ambayo foam traveler ndio kwa mara kwanza inatumika kwenye daraja hili kwa hapa Tanzania. Yes, kwa ni teknolojia mpya na ni nzuri, kwa ni kitu kikubwa sana kwa Tanzania wote na maengineer wote ambao tuko kwenye mradi huu.
Nini umuhimu wa daraja hili kwa kifupi na kwa Watanzania? Nini umuhimu wa daraja hili?
Umuhimu wa daraja hili ni kama tu infrastructure nyingine za barabara. Kwanza utapunguza congestion along Ali Hassan Mwinyi. Ya tena kwa kuwa Ali Hassan Mwinyi nearly kutakuwa kuna ujenzi wa BRT, kwa foleni itakuwa kubwa sana, then watu wata opt kupita huku kuelekea sehemu wanazoelekea. Yeah, itapunguza foleni kwa kiasi kikubwa sana. Pia ukiangalia kwa projection ikifika 2030 mpaka 2040 traffic itaongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Yes.
Asante sana.
Okay, asante.
Na mtazamaji wa TBC1, matangazo mbashara nikiwepo hapa katika daraja hili jipya la Selander. Umemsikia mhandisi kiongozi Samson Nkundineza, lakini pia umemsikia mhandisi Kelvin, na wamezungumza mengi kuhusiana na hili daraja ambalo tunaambiwa litakamilika na ujenzi wake umefikia 91%. Kwa hiyo kukamilika kwake ni hivi karibuni tu, na ni daraja ambalo litatatua kero ya foleni, lakini pia hasa masuala ya utalii. Tumeshuhudia madaraja haya katika miji mikubwa ya Sydney, London, huko Paris, Ufaransa, na sasa lipo hapa katika jiji letu Dar es Salaam. Ni mafanikio makubwa kama alivyosema mhandisi kiongozi Samson Nkundineza. Watu ambao wameondoka Tanzania katika kipindi cha miaka miwili wakirejea nyumbani yatakuwa ni maajabu makubwa sana kwao. Mimi naitwa Anuari Mkama.
Lugenzi, turudi kwako. Tumeona namna ambavyo mhandisi anavyoeleza fahari. Lugha moja ameitumia nikasema ni yazime hiyo. Sasa miaka miwili kama ulikuwa haupo, ukija Dar es Salaam kama una tabia ya kufurahia yanayofanyika nchini kwako, wewe ni mzalendo, unajinasibisha hivyo, inakupa taswira gani hiyo lugha?
Ya, ni kweli mimi mwenyewe nimefurahia sana mazungumzo ya mhandisi Kelvin kwamba mhandisi kiongozi wa mradi wa daraja la Tanzanite kwamba kama ni Mtanzania ambaye unafurahia maendeleo ya nchi yako, kwa hakika miaka miwili ni mingi sana. Sasa na hapo ndipo tunapokuja kukuta uzalendo, kupenda vya kwako, kupigania vya kwako, lakini kujitolea kwa ajili ya taifa lako. Ya, jambo jema kabisa ambalo nimeliona hapa katika mradi wa daraja la Tanzanite ni swala la mwisho ambalo Mkama amemuuliza mhandisi Kelvin kwamba wewe kama mhandisi umenufaikaje na mradi huu?
Naam.
Ukiachilia mbali umuhimu wa daraja hili katika kuifungua Dar es Salaam, ukweli ni kwamba nchi yoyote inaendeshwa na wataalamu.
Naam.
Wataalamu wana mchango muhimu sana katika maendeleo ya nchi hiyo, na hususan sekta ya ujenzi. Inaweza ikawa ni mawasiliano, inaweza ikawa ni barabara, inaweza ikawa ni ndege, lakini sekta hii ya uhandisi ni muhimu sana katika maendeleo ya nchi yoyote. Vyovyote mnavyoviwaza, iwe ni barabara, iwe ni daraja, iwe ni kitu gani, tafsiri yake huwa inarudi kwa wahandisi. Sasa wahandisi hawa ni kiungo muhimu sana, na umemsikia hapo mhandisi Kevin akisema kwamba moja kati ya manufaa makubwa ambayo yeye ameyapata ni teknolojia mpya ambayo ya ujenzi wa madaraja kwa mara ya kwanza Tanzania ndio inatumika pale.
Teknolojia mpya kwa mara ya kwanza inatumika
Lakini mhandisi kiongozi kasema kwamba wameweka umuhimu mkubwa sana katika kuona kwamba wahandisi, matechnician wazalendo wanajifunza teknolojia, lakini pia wanajifunza mbinu mbalimbali za ujenzi. Labda nirejee sasa katika umuhimu wa miundombinu hii katika kufungua uchumi kwanza wa jiji la Dar es Salaam, lakini pia kwa upande wa nchi.
wa nchi nzima.
Kuna vitu kama vinne au vitatu muhimu sana vya kuangalia. Kuna kitu kinaitwa bandari. Bandari haiwezi kafanya kazi kama haina barabara unganishi, kama haina miundombinu unganishi.
Unganishi ikiwemo reli sasa.
Ikiwemo reli, ikiwepo barabara, umeelewa? Na hakuna, ni nadra sana ukaikuta bandari iko kilomita 80 kutoka kwenye commercial city. Lazima itakuwa tu within the, itakuwa ndani ya ile jiji. Sasa lazima ziwepo reli, lazima ipo miundombinu. Lakini kitu kingine muhimu sana kinaitwa ni uwanja wa ndege. Lazima uwepo pale. Lakini ukitoka kwenye bandari pamoja na uwanja wa ndege kuna kitu kinaitwa hinterland. Yani eneo sasa ambao hii airport na bandari vinalihudumia, sasa lazima viunganishwe, na haviwezi vikaunganishwa kwa kukwepa miji. Kwamba kwa mfano unataka kuja bandari ya Dar es Salaam, Kwala kule ukapita, sijui ukapita mpaka wapi, mpaka Mkuranga ukaja Dar es Salaam, haiwezekani.
Lazima uingie mjini.
Lazima upite katikati ya mji, kwa sababu licha ile barabara kuhudumia mizigo, lakini pia utahudumia wakazi wa ule mji, lakini pia ndio itaongeza fursa za nini, za kiuchumi. Kwa hiyo mimi nataka tu kusema hapo kwamba kwa hakika kama taifa tuko on track. Yani kama taifa tuko kwenye njia sahihi, Tuko kwenye kifaa cha kusafiria sahihi na tunachokifanya ni sahihi sana. Na kwa hakika kama ni Mtanzania ambaye unapenda maendeleo ya nchi yako, unapaswa kujifaharisha kwanza na jiji la Dar es Salaam, lakini na Tanzania kwa ujumla.
Kufurahia nchi yako. Tutaangalia mengine, maanake wewe umepita pita huko kuangalia, wenyewe wanasema nchi inavyofumuliwa na kujengwa upya.
Kabisa kabisa.
Amoni, turudi kwako. Wewe ni kijana wa Kitanzania, pata fahari pia kusoma katika chuo kikongwe kilichosomesha watu wenye historia kubwa ambao wamefanya mageuzi makubwa katika mataifa yao.
Naam.
Yoweri Kaguta Museveni, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, mwalimu mwenyewe akipita na akitumia chuo kikuu cha Dar es Salaam kunoa falsafa na fikra za Kiafrika.
Naam.
Marehemu John Garang wa Sudani alikuwa ni miongoni mwa waasisi na wenyewe walipita pale, na wengine wengi ambao kama hawakupita kusoma basi walitumia ukumbi maarufu wa Nkrumah kunoa fikra na kuleta mabadiliko katika Afrika. Unajisikiaje kuona nchi yako, serikali inawekeza namna hiyo, na ukiangalia hatima ya vijana wa Kitanzania kwa haya yanayoendelea?
Kwanza kabisa uwekezaji uliofanyika ni mzuri na unatija kwa vijana na kwa wananchi wote.
Naam.
Na kwanza nitazungumza umuhimu wa miundombinu hii kwa wananchi. Kwanza kabisa kama tulivyoona, msimamizi mkuu wa mradi ule alikuwa ni Mtanzania mzawa. Kwa moja kwa moja miradi hii na uwekezaji ule wa miundombinu umetoa ajira kwa wataaluma na wataalamu wa kazi za mikono. Lakini pia uwekezaji ule unaenda kutoa fursa kwa vijana na wajasiriamali kuwekeza na kutoa huduma kwa wale madereva pamoja na wote wanaotumia vyombo vya usafiri. Kwa hiyo ni fursa ya pili ambayo inatokana na uwekezaji ule. Tatu, inarahisisha utoaji wa huduma na biashara. Sasa hivi kwenye ulimwengu wa teknolojia ambapo mtu anaweza kukaa nyumbani kwako ukaagiza chakula ikaletwa, free delivery na kuwepo. Kwa hiyo kutokana na miundombinu ile sasa unaweza kupata chakula chako ndani ya muda mwafaka kikiwa kabisa ni cha moto kabisa. Kwa hiyo inasaidia mzunguko wa biashara na huduma. Utaki kutumia vyombo vya umma vya usafiri, unaweza ukakodi bajaji, ukakodi Uber, kwa sababu inachukua muda mfupi kufika unapotaka kufika. Lakini nne, nadhani ni swala la bandari, nazidi kufungua bandari. Miaka ya nyuma 2019 ilikuwa inaweza wa kutoa mizigo tani takriban milioni 17. Lakini mpaka 2021 ilikuwa makadirio ni kufika tani milioni 25. Sasa mizigo ile haiwezi ikatoka hapa, kutakuwa hamna miundombinu ambayo ni mizuri ambayo itapitisha mizigo ile. Lakini kupitia uwekezaji uliofanyika kwa sasa tunaona kabisa kutoka bandarini mpaka Ubungo ni muda mchache sana, tofauti na kipindi cha nyuma, ambapo Ubungo pia ni sehemu nyeti ambayo inatoa mizigo kwa nje ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa uchache huo tunaona kwa namna gani miundombinu imetoa fursa na inakuwa ina mchango mkubwa kwenye fursa kwa vijana. Lakini pia inarahisisha usalama kwa wananchi pamoja na wasafiri wote.
Waliohitimu katika vyuo vya Tanzania kwao wanasema imekuwa fursa ya kujifunza teknolojia za kisasa. Na ni wasifu ambao nchi jirani zikiamua sasa kujenga madaraja, mtu anaweza kutuma maombi kwamba mimi nina uzoefu na Tanzania, ninaweza kuja kufanya kazi hapo. Kwa namna gani hii pia ni fursa nyingine za upande wa pili, hasa kwa wataalamu wetu kupata uzoefu na hasa kwenda kujenga mataifa mengine ya Afrika?
Naam, kwa investment ya uwekezaji ni njia mojawapo ya technology transfer, kwa sababu tunapopeleka wataalamu wetu pale wanapata ujuzi, wanapata teknolojia mpya, wanaendelea kujifunza na wanaweza wakatoka pale kwenda kuwekeza kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo hiyo ndio fursa ambayo inatokana na uwekezaji tunaofanya. Technology transfer, tunaweza tukatoka na sisi hapo tukaenda kuwekeza kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo tunapata, hiyo ni fursa pia kwa wazao, wataalamu wazao, lakini kwa nchi pia kama nchi kutoa wataalamu wake, lakini pia inachagiza uchumi wa nchi.
Lugenzi Kabale, wapo ambao hawakuelewa serikali ilipoamua kwamba miradi hii mikubwa ya kimkakati ama itoe kipaumbele kwa wazawa wenyewe ama isimamiwe na kuongozwa kwa wazawa wenyewe. Umezunguka miongoni mwa miradi mikubwa ya nchi hii ikiwemo mradi mkubwa ambao unataraji kuzalisha umeme megawati 2115 na ambao utaipeleka Tanzania katika taswira kubwa. Nini ambacho unajifunza hasa kwa dhana hii ya kwamba Watanzania wenyewe wawe sehemu ya kujenga nchi yao?
Ya, kwa hakika hilo ni swali moja zuri sana. Asikudanganye mtu bwana mgeni. Huwezi ukaendesha nchi na hauwezi ukaleta mageuzi makubwa ya kiuchumi kama huna wataalamu ambao wana kitu kinaitwa ujuzi ambao unaambatana na uzoefu.
Yaani kwa Kiingereza tunasema practical experience. Yaani mtu amekifanya kile kitu, kwanza amekisoma, anakifahamu na amekitekeleza kwa mikono yake na akili yake. Sasa huyu mwisho wa siku lazima atabobea katika lile eneo. Na nikwambia jambo moja, hapa katika miradi mingi ya ujenzi wa miundombinu na maeneo mengine, tunaona zamani wageni wengi sana wakija pale, wale watu ni kwamba walikuwa wanakuja kuchukua ajira za hapa. Ina maana zile nchi zilikuwa kama vile zina tunasema kwamba zina export employ, sisi tuna export employment, wale wana import employment, yani wanakuja kuchukua hapa.
Wana import
Sasa hili jambo lilikuwa limetazamwa kwa mtazamo mkubwa sana na serikali ya awamu ya tano na sasa serikali ya awamu ya sita. Mimi nimetembelea kule Julius Nyerere Hydro Power Project, ni moja kati ya maeneo ambayo yameleta mafanikio na picha tofauti sana kwa Watanzania. Pale kwa sasa kuna takriban wafanyakazi kama 7,000 hivi mpaka wanafika mpaka 8,000, lakini wageni hawazidi 10%, 90% yote ni ya Watanzania. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kesho na kesho kutwa tutakapoamua kujenga mradi mkubwa wa kufua umeme kwa kutumia maji, yawezekana kabisa tusihitaji mgeni. Na moja kati ya maeneo magumu sana ambayo kwa taaluma yenyewe ya ujenzi huwa ni magumu sana kupata, kuna mtu anaitwa mhandisi mshauri wa mradi wote ule. Lazima awepo mhandisi mshauri, kwa sababu mradi mkubwa wote wa ujenzi unakuwa na partners watatu. Anakuwepo mteja ambaye yeye anasema nataka mradi huu utekeleze, anatoa fedha. Mteja ili aweze kufanya ile kazi yake anatangaza kandarasi. Anakuja nani? Mkandarasi. Mkandarasi huyu ni kibarua wa mteja, lakini mteja anataka lijengwe daraja, anataka pajengwe mradi wote, hana taaluma ya uhandisi. Kwa inabidi apatikane mhandisi mshauri ambaye atasimama kwenye nafasi ya mteja kuona kwamba je, mteja anapata thamani ya fedha zake ambazo ameziweka hapa.
aje kusimamia
Sasa zamani tulikuwa hatuna kabisa hii taaluma ya wahandisi washauri. Inapofika mahala mtu anataka kutuwakilisha maslahi yetu kwenye mradi mkubwa kama wa Julius Nyerere, mradi mkubwa kama wa Tanzanite Bridge, inabidi tupate na kampuni ya kigeni.
kutoka nje.
Sasa mkandarasi mgeni, mhandisi mshauri mgeni, wewe mteja mwenyeji, hawa wakikorudi wamekumaliza.
Naam.
Lakini sasa hii taaluma kwa hakika tumekuwa nayo. Nyerere Hydropower pale inasimamiwa mhandisi mshauri ni TECU, ambayo ni TANROADS Consultancy Unit, ni sehemu ya TANROADS pale. Lakini wako wabobezi wazuri kabisa ambao wamesimamia design pamoja na ununuzi wa mitambo turbine zile 9, lakini wataalamu hao wanamsimamia sasa mkandarasi ambaye ni kampuni ya kutoka Egypt kuhakikisha kwamba design ya lile ziwa pamoja na mitambo yote inakwenda kama ilivyotarajiwa. Sasa hayo ni mapinduzi na huo ndio uzalendo.
Bwana Amoni, turudi kwako. Wewe ni kijana wa Kitanzania, pata fahari pia kusoma katika chuo kikongwe kilichosomesha watu wenye historia kubwa ambao wamefanya mageuzi makubwa katika mataifa yao.
Naam.
Yoweri Kaguta Museveni, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, mwalimu mwenyewe akipita na akitumia chuo kikuu cha Dar es Salaam kunoa falsafa na fikra za Kiafrika.
Naam.
Marehemu John Garang wa Sudani alikuwa ni miongoni mwa waasisi na wenyewe walipita pale, na wengine wengi ambao kama hawakupita kusoma basi walitumia ukumbi maarufu wa Nkrumah kunoa fikra na kuleta mabadiliko katika Afrika. Unajisikiaje kuona nchi yako, serikali inawekeza namna hiyo, na ukiangalia hatima ya vijana wa Kitanzania kwa haya yanayoendelea?
Kwanza kabisa uwekezaji uliofanyika ni mzuri na unatija kwa vijana na kwa wananchi wote.
Naam.
Na kwanza nitazungumza umuhimu wa miundombinu hii kwa wananchi. Kwanza kabisa kama tulivyoona, msimamizi mkuu wa mradi ule alikuwa ni Mtanzania mzawa. Kwa moja kwa moja miradi hii na uwekezaji ule wa miundombinu umetoa ajira kwa wataaluma na wataalamu wa kazi za mikono. Lakini pia uwekezaji ule unaenda kutoa fursa kwa vijana na wajasiriamali kuwekeza na kutoa huduma kwa wale madereva pamoja na wote wanaotumia vyombo vya usafiri. Kwa hiyo ni fursa ya pili ambayo inatokana na uwekezaji ule. Tatu, inarahisisha utoaji wa huduma na biashara. Sasa hivi kwenye ulimwengu wa teknolojia ambapo mtu anaweza kukaa nyumbani kwako ukaagiza chakula ikaletwa, free delivery na kuwepo. Kwa hiyo kutokana na miundombinu ile sasa unaweza kupata chakula chako ndani ya muda mwafaka kikiwa kabisa ni cha moto kabisa. Kwa hiyo inasaidia mzunguko wa biashara na huduma. Utaki kutumia vyombo vya umma vya usafiri, unaweza ukakodi bajaji, ukakodi Uber, kwa sababu inachukua muda mfupi kufika unapotaka kufika. Lakini nne, nadhani ni swala la bandari, inazidi kufungua bandari. Miaka ya nyuma 2019 ilikuwa inaweza wa kutoa mizigo tani takriban milioni 17. Lakini mpaka 2021 ilikuwa makadirio ni kufika tani milioni 25.
Sasa mizigo ile haiwezi ikatoka hapa, kutakuwa hamna miundombinu ambayo ni mizuri ambayo itapitisha mizigo ile. Lakini kupitia uwekezaji uliofanyika kwa sasa tunaona kabisa kutoka bandarini mpaka Ubungo ni muda mchache sana, tofauti na kipindi cha nyuma, ambapo Ubungo pia ni sehemu nyeti ambayo inatoa mizigo kwa nje ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa uchache huo tunaona kwa namna gani miundombinu imetoa fursa na inakuwa ina mchango mkubwa kwenye fursa kwa vijana. Lakini pia inarahisisha usalama kwa wananchi pamoja na wasafiri wote.
Waliohitimu katika vyuo vya Tanzania kwao wanasema imekuwa fursa ya kujifunza teknolojia za kisasa. Na ni wasifu ambao nchi jirani zikiamua sasa kujenga madaraja, mtu anaweza kutuma maombi kwamba mimi nina uzoefu na Tanzania, ninaweza kuja kufanya kazi hapo. Kwa namna gani hii pia ni fursa nyingine za upande wa pili, hasa kwa wataalamu wetu kupata uzoefu na hasa kwenda kujenga mataifa mengine ya Afrika?
Naam, kwa investment ya uwekezaji ni njia mojawapo ya technology transfer, kwa sababu tunapopeleka wataalamu wetu pale wanapata ujuzi, wanapata teknolojia mpya, wanaendelea kujifunza na wanaweza wakatoka pale kwenda kuwekeza kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo hiyo ndio fursa ambayo inatokana na uwekezaji tunaofanya. Technology transfer, tunaweza tukatoka na sisi hapo tukaenda kuwekeza kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo tunapata, hiyo ni fursa pia kwa wazao, wataalamu wazao, lakini kwa nchi pia kama nchi kutoa wataalamu wake, lakini pia inachagiza uchumi wa nchi.
Lugenzi Kabale, wapo ambao hawakuelewa serikali ilipoamua kwamba miradi hii mikubwa ya kimkakati ama itoe kipaumbele kwa wazawa wenyewe ama isimamiwe na kuongozwa kwa wazawa wenyewe. Umezunguka miongoni mwa miradi mikubwa ya nchi hii ikiwemo mradi mkubwa ambao unataraji kuzalisha umeme megawati 2115 na ambao utaipeleka Tanzania katika taswira kubwa. Nini ambacho unajifunza hasa kwa dhana hii ya kwamba Watanzania wenyewe wawe sehemu ya kujenga nchi yao?
Ya, kwa hakika hilo ni swali moja zuri sana. Asikudanganye mtu bwana mgeni. Huwezi ukaendesha nchi na hauwezi ukaleta mageuzi makubwa ya kiuchumi kama huna wataalamu ambao wana kitu kinaitwa ujuzi ambao unaambatana na uzoefu.
No.
Yaani kwa Kiingereza tunasema practical experience. Yaani mtu amekifanya kile kitu, kwanza amekisoma, anakifahamu na amekitekeleza kwa mikono yake na akili yake. Sasa huyu mwisho wa siku lazima atabobea katika lile eneo. Na nikwambia jambo moja, hapa katika miradi mingi ya ujenzi wa miundombinu na maeneo mengine, tunaona zamani wageni wengi sana wakija pale, wale watu ni kwamba walikuwa wanakuja kuchukua ajira za hapa. Ina maana zile nchi zilikuwa kama vile zina tunasema kwamba zina export employ, sisi tuna export employment, wale wana import employment.
Wana import.
Yaani wanakuja kuchukua hapa. Sasa hili jambo lilikuwa limetazamwa kwa mtazamo mkubwa sana na serikali ya awamu ya 5 na sasa serikali ya awamu ya 6.
Awamu ya sita.
Mimi nimetembelea kule Julius Nyerere Hydro Power Project. Ni moja kati ya maeneo ambayo yameleta mafanikio na picha tofauti sana kwa Watanzania. Pale kwa sasa kuna takriban wafanyakazi kama 7,000 hivi mpaka wanafika mpaka 8,000. Lakini wageni hawazidi 10%. 90% yote ni ya Watanzania. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kesho na kesho kutwa tutakapoamua kujenga mradi mkubwa wa kufua umeme kwa kutumia maji, yawezekana kabisa tusihitaji mgeni. Na moja kati ya maeneo magumu sana ambayo kwa taaluma yenyewe ya ujenzi huwa ni magumu sana kupata, kuna mtu anaitwa mhandisi mshauri wa mradi wote ule. Lazima awepo mhandisi mshauri, kwa sababu mradi mkubwa wote wa ujenzi unakuwa na partners watatu. Anakuwepo mteja ambaye yeye anasema nataka mradi huu utekeleze, anatoa fedha. Mteja ili aweze kufanya ile kazi yake anatangaza kandarasi. Anakuja nani? Mkandarasi. Mkandarasi huyu ni kibarua wa mteja. Lakini mteja anataka lijengwe daraja, anataka pajengwe mradi wote, hana taaluma ya uhandisi. Kwa inabidi apatikane mhandisi mshauri ambaye atasimama kwenye nafasi ya mteja kuona kwamba je, mteja anapata thamani ya fedha zake ambazo ameziweka hapa.
Aje kusimamia.
Sasa zamani tulikuwa hatuna kabisa hii taaluma ya wahandisi washauri. Inapofika mahala mtu anataka kutuwakilisha maslahi yetu kwenye mradi mkubwa kama wa Julius Nyerere, mradi mkubwa kama wa Tanzanite Bridge, inabidi tupate na kampuni ya kigeni.
Kutoka nje.
Sasa mkandarasi mgeni, mhandisi mshauri mgeni, wewe mteja mwenyeji, hawa wakikorudi wamekumaliza.
Naam.
Lakini sasa hii taaluma kwa hakika tumekuwa nayo. Nyerere Hydropower pale inasimamiwa mhandisi mshauri ni TECU, ambayo ni TANROADS Consultancy Unit, ni sehemu ya TANROADS pale. Lakini wako wabobezi wazuri kabisa ambao wamesimamia design, Pamoja na ununuzi wa mitambo tabaini zile 9, lakini wataalamu hao wanamsimamia sasa mkandarasi ambaye ni kampuni ya kutoka Egypt kuhakikisha kwamba design ya lile ziwa pamoja na mitambo yote inakwenda kama ilivyotarajiwa.
Ilivyotakiwa.
Sasa hayo ni mapinduzi na huo ndio uzalendo.
Wanasema kama unataka kuona jeuri ya Tanzania, tembelee katika mradi wa Julius Nyerere wa kuzalisha umeme, ndio utaona namna msitu ulivyogeuzwa kuwa kitu kingine kabisa kitakachotafsiri uchumi. Na mkitaka muende vizuri, lazima kuwe na uhakika wa nishati. Lakini moja kati ya jeuri nyingine ya Tanzania ni ujenzi wa reli ya kisasa Standard Gauge SGR ambayo inatoka katika mji wa kibiashara wa Dar es Salaam huu ambao tunaangalia namna unavyofunguka na utakavyosaidia, unakwenda mpaka Mwanza na baadaye utachanua mpaka kwenda ng'ambo ya nchi. Tumeona Rwanda tayari wenyewe wameshasema sisi tunafunga mkaja, tumeshaanza kujenga ili ikija tuunganishe moja kwa moja. Hali kadhalika Burundi na wenyewe walisema wanataraji kuyaona haya. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hakuna namna ambayo wanaweza wakajiweka kando, lazima tuite unganisho. Kwa hiyo hii inaweza kuwa ni miongoni mwa ufunguzi mkubwa wa kutoka katika mji wa kibiashara wa Dar es Salaam, kutoka katika bandari ya Dar es Salaam na kwenda katika uchumi mkubwa wa kaskazini magharibi mwa taifa la Tanzania. Tuanze kwako Amon. Kwa namna gani hii inaifungua Dar es Salaam, na hasa ukitazama maendeleo makubwa yanayofanyika na umuhimu wa reli hii kwenye nchi?
Kwanza kabisa nitoe umuhimu wa reli ambayo ni kubwa kabisa Afrika Mashariki, ambayo imetekelezwa na fedha za ndani za Watanzania wenyewe, ambao umetoka hapa na mpaka sasa umeshafika Dodoma na kipande na vipande vingine vinaendelea kutekelezwa. Juzi tumeona Mama Samia amezindua Isaka Mwanza, ambapo pia ina lengo ya kuunganisha ile mpaka nchi jirani za Kongo, za Rwanda na nchi za Afrika Mashariki pamoja na SADC.
Mwanza Isaka.
Mradi una umuhimu mkubwa kwa sababu kwanza unaenda kurahisisha huduma za usafirishaji wa bidhaa na watu, mzunguko wa watu. Unaona kabisa unaweza kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa masaa 2. Lakini sasa hivi unaweza kutumia masaa 8 mpaka masaa 10. Kwa hiyo unaweza ukaenda Dodoma ukafanya vitu vyako ukarudi Dar. Kwa hiyo mzunguko time, unasema muda ni pesa. Unapokuwa na uwezo wa kuzunguka zaidi unapata fursa. Lakini pia hapa katikati tuna wazalishaji. Morogoro wanazalisha matunda, wanazalisha bidhaa za mchele na vitu. Kwa hiyo tunaweza kutumia reli ile ikawa ni fursa kwa wakulima kupeleka bidhaa zao nchi za jirani na kurudi. Kwa hiyo tunaona ni kwa namna ule mradi wa kimkakati. Rahisisha, unakuwa ni chachu ya maendeleo katika sekta nyingine za uchumi, lakini pia utalii na vitu vingine. Kwa hiyo ni kati ya sekta ya muhimu sana ambayo pia inaenda kupunguza mlolongo wa usafirishaji kupitia barabara zetu.
Lugenzi Kabale wanasema unaweza ukaishi Morogoro na sasa ukafanya kazi Dar es Salaam kwa kupitia reli hii kwa miundombinu yake, ama ukatoka Mwanza asubuhi unakunywa chai alafu unamwambia mtu mchana nipikie ugali na sato na kuja kula Dar es Salaam,
Ya, ni kweli miaka takriban 10 iliyopita au 8 nilikutana na mtu mmoja akitoka katika nchi ya Uingereza, lakini alisema yeye anafanya kazi Paris, anakaa London. Kwa anatoka asubuhi London anakwenda Paris anafanya kazi na mwingine akaniambia alikuwa anakaa London lakini anafanya kazi Ubelgiji.
atakwenda Paris.
Sasa kwa miaka ile nilikuwa sielewi kwamba wanamudu vipi, lakini kupitia sasa reli ya SGR naweza kuona kwamba ni vitu ambavyo vinawezekana. Mimi nitumie fursa hii ukiacha manufaa ya kiuchumi ambayo ni dhahiri kwa sababu reli ya SGR kama nilivyosema, ukiwa na bandari huna viunganishi, ni kazi bure. Lakini hii reli ya SGR kama ulivyotamka inakwenda Rwanda, inakwenda Burundi, inakwenda Congo DRC, haiepukiki, lazima waichukue. Na unajua Congo ni nchi kubwa sana kiasi ambacho tu hii mashariki ya kaskazini huku upande wa nani kwenye karibu na boda ya Uganda huku katika mji wa kaskazini wa Kisangani, maeneo yale, ukikata tu pande moja unaweza kupata nchi za Kiafrika kama tatu hivi, lakini kumbe ile ni mikoa ya DRC.
Naam, Kisangani
Kwa hiyo lile ni soko moja zuri sana la uhakika kwa bandari ya Dar es Salaam na kwa SGR.
DRC.
Sasa hayo ni manufaa ambayo ni dhahiri kwamba yanaifungua Dar es Salaam na kuifungua Tanzania. Mimi niende kwenye maeneo matatu ambayo yawezekana Watanzania hawayajui kabisa juu ya faida ya SGR.
Karibu sana.
Kwanza, reli hii ukilinganisha na reli kama hizi ambazo zimejengwa kwenye nchi za dunia ya tatu, sababu nchi za dunia ya tatu kwanza zina matatizo ya fedha, lakini ni nzuri sana katika rushwa.
Ni nzuri sana katika mambo ya rushwa. Kwa hiyo mradi wa bilioni 10 unajengwa kwa bilioni 30. Sasa sifa moja ya reli hii imejengwa kwa gharama moja ya chini sana ukilinganisha na reli nyingine kama hizi ambazo zimejengwa kwenye nchi nyingine. Mfano mzuri tu ni Kenya. Story inajulikana. Lakini ya kwetu imejengwa wanasema minimum cost. Lakini pili, taarifa nilizokuwa nazo ambazo za uhakika tu zinasema kwamba mkandarasi wa mradi huu alipata kuambia baadhi ya watu kwamba ingekuwa ni swala la kibiashara huu mradi asingeweza kupigania. Lakini ameupigania kwa sababu moja kubwa, haumlipi kibiashara, lakini unampa CV kwamba kama atakwenda mahala kutafuta kazi nyingine atasema ile SGR ya Tanzania nimeweza kuijenga.
Ni mimi nilijenga.
Sasa maana yake ni kwamba si tu kwamba gharama yake ni ya chini, lakini pia ni maridadi, lakini pia ni ambayo inadumu. Sifa nyingine ya SGR ambayo tunajenga hapa ambayo Watanzania wengi wanaweza wasijue ni kwamba ina uwezo wa ziada wa kubeba mzigo mkubwa. Unajua hizi reli zina uwezo, ni kama tani za magari. Sasa hii ya kwetu, namna ambavyo wataalamu wazalendo wa Kitanzania wakisimamiwa na serikali wameweza kudesign kwamba ina uwezo wa kubeba mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo maana yake itakuwa inakwenda kuwa economical, yani inalipa. Sasa hizi sifa tatu peke yake zinakuonyesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo kwa hakika taifa letu liko katika maono makubwa, lakini linachukulia sekta ya miundombinu kuwa ndio mlango wa kubadilisha uchumi wa Tanzania, kuwa ndio mlango na silaha muhimu sana katika kupambana na umaskini mkubwa ambao watu wetu bado wanapambana nao, na kuona kwamba tunatoka sasa kwenye uchumi wa chini wa kati kwenda sasa kwenye ule uchumi ambao tunaweza kusema kwamba hata tukatoka kwenye 10 bora za uchumi unaokua katika Afrika tukaenda kwenye 3 bora.
Naam, tukaingia juu zaidi. Mtazamaji, kama unafuatilia picha hizo unazoziona ni miongoni mwa majengo, jengo ambalo lina taswira ya Tanzanite ambayo ndio itakuwa stesheni kuu ya Dar es Salaam ya reli ya kisasa ya SGR. Na ukitazama hapo sio uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, hapo ni miongoni mwa mambo yameshakuwa tayari. Na kwa mujibu pia wa Masanja Kadogosa ambaye ndio mwenye dhamana na TRC, anasema hapo mambo 100%, hata wakasema leo wanaanza stesheni hiyo iko tayari kuhudumia reli na iko hivyo. Reli ya kisasa ya SGR inatumia umeme, basi ni dhahiri kwamba lazima muonekano wake na taswira uwe hivyo. Watanzania wazalendo wakishiriki katika sifa kubwa ya kwamba baadaye watasimulia vizazi kwamba mimi nilikuwa sehemu ya ujenzi wa reli hii, wakisimamiwa pia na wengine. Na miongoni mwa kampuni zinazosimamia hapo yupo mhandisi Msambaji ambaye yeye aliunganisha nguvu na makampuni makubwa kama Korail. Ni makampuni ya reli ya Korea ambayo wenyewe sasa ni miongoni mwa wanaosimamia ujenzi wenyewe. Kwa hiyo alijiona ni Mtanzania hana uzoefu, akaamua kuchukua kampuni yake akaunganisha na kampuni nyingine 7 ikiwemo Korail, wakaunganisha nguvu wakashinda tenda ya kusimamia reli yenyewe na kutazama namna ambavyo mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo hiyo ni Tanzania ikijibadili na kujitambulisha katika miundombinu, lakini hayo yote yanafungua mji wa kibiashara wa Dar es Salaam. Turudi kwako Amon. Hivyo tunavyoona kwa namna gani hii itafungua uchumi zaidi wa zile nchi ambazo zilikuwa zinategemea sasa bandari ya Dar es Salaam. Tunazungumza Malawi, tunazungumza Zambia, tunazungumza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda, Burundi na mataifa mengine. Wakati fulani unaona hata mizigo ya Sudani Kusini inapitia katika bandari ya Dar es Salaam, licha ya kwamba Tanzania imeamua kufungua fursa nyingine ya kurekebisha bandari ya Tanga ambayo ni miongoni mwa bandari za kwanza katika Afrika Mashariki na Kati kujengwa, ambapo Sudani Kusini na wenyewe watatumia njia hiyo. Kwa namna gani hii itaimarisha uchumi maradufu ukitokea Dar es Salaam?
Naam. Reli hii itaimarisha uchumi kwa nchi zetu jirani, kwanza kutokana na gharama za usafirishaji kuwa chini, kwa sababu reli ile inaenda kupunguza gharama za usafirishaji kwa zaidi ya asilimia hata 50. Kwa hiyo ile inakuwa ni nafuu kwa wafanyabiashara wa kule, na pia nafuu yao ndio inakuwa ndio tija kwao, na hivyo kuzidi kuinua uchumi, lakini pia inapunguza muda wa usafirishaji. Kwa sasa unaweza kutumia wiki 2 mpaka 3 mpaka kufika nchi kama Kongo, lakini kupitia reli ile ni ndani ya masaa 24. Unaweza kuona kutoka hapa mpaka Mwanza masaa 6.
Kwa ndani ya masaa kadhaa unaweza ukafika. Kwa ule muda ambao unaokoa unazidi kuongeza tija na kufanya mzunguko wa biashara kuwa mkubwa zaidi na hivyo kuongeza tija kwao.
Mkurugenzi, turudi kwako. Kwa namna gani hii itaiweka Tanzania dunia sasa? Uchumi ni ushindani. Tukubali tukatae, tutashirikiana na mataifa menzetu jirani, lakini ni ushindani. Inategemea umejipangaje, kwa namna gani gharama kwako ni rafiki. Mradi kama huu wa reli ya kisasa ya SGR ni kwa namna gani utaifanya Tanzania kusimama kidete na kuwa shindani katika uchumi dhidi ya mataifa mengine?
Ya, umesema vizuri sana kwamba kwa dunia ya leo uchumi ni dunia inajengwa na ushindani. Na moja kati ya vigezo muhimu sana vya kuonyesha kwamba nchi hii inasonga mbele vile vile ni kiasi cha uwekezaji ambao unatoka nchi ambazo zinaweza kuwekeza kuja katika nchi yetu. Sasa moja kati ya vigezo vikubwa sana ukiacha sera na sheria ambazo zinatabirika ni miundombinu. Kuna miundombinu ya namna gani? Kwa sababu mtu atataka kuja kutengeneza kiwanda hapa cha bidhaa kikubwa kabisa ambacho kinakuwa katika jiji la Dar es Salaam, lakini macho yake analilenga soko la SADC kwa maana Afrika Mashariki na Kati, kwamba mimi supply center yangu itakuwa Dar es Salaam, kwa maana kwamba malighafi zinapotoka katika bandari natengeneza bidhaa, lakini mimi nalenga kuuza hizi bidhaa Burundi, Rwanda, Uganda, labda Malawi pamoja Zambia na DRC.
Zambia mpaka Zimbabwe wakati mwingine
Sasa lazima aangalie ni kwa namna gani sasa uzalishaji na gharama za uzalishaji pamoja na uchukuzi zinavyoshabihiana aweze kutengeneza kitu kinaitwa profit margin. Sasa kupitia reli ya SGR, mimi nachelea kusema kwamba sidhani kama kuna nchi hapa katika Afrika Mashariki na Kati itaweza kushindana na Tanzania katika yale mazingira ya kuvutia uwekezaji, kwa sababu bandari ipo, reli ipo, airport ndio ile pale tayari imekwisha kuwa imebadilishwa kabisa, lakini sera na sheria zinazotabirika. Sasa kipi kingine? Lakini twende mbali zaidi, tuangalie mfano nchi ya Kongo, lakini pia na nchi ya Rwanda na Burundi. Moja kati ya viongozi mahiri kabisa katika bara la Afrika ni Jenerali Paul Kagame ambaye yuko Rwanda pale. Wote ni mashahidi kwamba toka RPF imeingia madarakani kumefanyika mabadiliko makubwa sana katika ni dhahiri, wote ni mashahidi.
makubwa sana.
Lakini katika vitu ambavyo vimewezesha Rwanda kufika pale ni pamoja na uthabiti na ufuatiliaji wa mkuu wa nchi ile. Nilipata kusikia habari siku moja kwamba alikaa na maofisa wake akauliza, hivi kwa nini kasha moja la bidhaa kutoka China mpaka bandari ya Dar es Salaam linalipiwa dola 600 na kutoa kasha hilo hilo kutoka bandari ya Dar es Salaam kwa gari mpaka Kigali dola 2800? Haingii kichwani. Haingii kichwani kabisa, haingii kichwani. Inakuwaje huku umbali mkubwa dola 600, hapa dola 2800? Sasa akawa anatafuta majibu. Of course walikuja kuzungumza na serikali ya Tanzania, kuna baadhi ya vitu ambavyo viliweza kutanzuliwa, lakini jibu lake kubwa liko katika SGR. Unaweza ukakuta kasha lile kutoka China mpaka bandari ya Dar es Salaam itakuwa dola 600, kutoka bandari ya Dar es Salaam mpaka Kigali unaweza kutoka dola 200.
Lipite Kitonga, lipite wapi?
Umenielewa?
Naam.
Dola 200. Kwa kama alivyosema hapa rafiki yangu kwamba kwanza gharama za uchukuzi zinakwenda kushuka.
Amon.
Na nani asiyotaka gharama nafuu? Gharama nafuu ndio rafiki wa biashara, kama ambavyo Ziwa Nyerere linakwenda kushusha gharama ya nishati na hivyo kuwezesha sasa bidhaa ambazo zinatengenezwa na viwanda vya Tanzania kushindana kwenye soko la kimataifa. Ndivyo nafuu ile ambayo itatengenezwa na Ziwa Nyerere kule katika mradi wa kufua umeme katika eneo la mto Rufiji kule.
Naam.
Tena hiyo nafuu inakuja kuletwa tena kwenye uchukuzi, kwamba kwanza huyu mwenye kiwanda hapa Dar es Salaam atalipia ankara ndogo katika TANESCO, lakini tena bidhaa kuitoa Dar es Salaam kuipeleka Uganda, kuipeleka Rwanda tena inakuwa ni chini.
Ndogo. Atatumia wepesi.
Sasa maana yake nini? Maana yake Tanzania sasa itakuwa ni kivutio cha uwekezaji. Kila mtu atakuwa analala anaota Tanzania. Na bahati nzuri ukiangalia Egypt na Tanzania, Egypt uchumi wao uko juu kuliko Tanzania. Lakini kampuni nimeshapata habari na nadhani ilielezwa kwenye vyombo vya habari kwamba moja kati ya wabia ambao wanajenga ule mradi wa Julius Nyerere pale amesema kwamba anakuja kuwekeza hapa El Sawid Electrical yule mwenye.
Naam, alifika akapokelewa katika ikulu ya Chamwino Dodoma.
Yes. Sasa kipi ambacho kimemvuta? Ni pamoja na mradi wa Mwalimu Nyerere, ni pamoja na SGR kwa maana ya miundombinu ambayo inakwenda kuifungua Tanzania. Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba Tanzania inakwenda kuwa tofauti kabisa katika soko la kuvutia uwekezaji.
Sioni nchi hapa katika nchi 10 za Afrika Mashariki na Kati ambayo kama tunakwenda kutafuta uwekezaji huko katika dunia ya kwanza ambayo itashindana Tanzania. Huenda labda mshindani wetu sisi sasa hivi akawa ni Afrika Kusini, lakini hapa katikati hakuna mtu ambaye atasimama na sisi.
Na mtazamaji, sasa tujiunge na Godfred Mbuya ambaye yeye anatutambulisha pia miongoni mwa mikakati ya uwekezaji katika Dar es Salaam na namna ambavyo ufunguaji wa jiji la Dar es Salaam kimiundombinu na kufanya kuwa Dar es Salaam kuwa sehemu rahisi zaidi na inayotumia muda mchache kutoka eneo moja mpaka nyingine inavyojitafsiri.
Na leo tunaangazia jiji la Dar es Salaam, na TBC ndio chombo chako chenye ukweli na uhakika kukuonesha mambo ambayo yanaendelea hapa nchini. Hapa nipo katika daraja la juu linalojengwa hivi sasa na ni katika makutano ya barabara ya Nyerere, Chang'ombe pamoja na Kawawa katika jiji la Dar es Salaam. Wengine wanafahamu kama makutano eneo la VETA. Ndio tuko hapa tukiangazia mradi wa ujenzi wa flyover, daraja la juu ambalo litawasaidia wananchi na wakazi mbalimbali wa mkoa huu wa Dar es Salaam katika kuharakisha shughuli zao mbalimbali za kijamii, za kiuchumi na kisiasa. Na hapa ninaye mhandisi Barakaeli Mmari, yeye ni meneja wa mradi wa miundombinu ya usafiri wa haraka katika jiji la Dar es Salaam. Mhandisi, karibu sana katika kipindi.
Nashukuru sana mtangazaji.
Mhandisi Mmari, tunazungumza kuhusu mradi huu wa ujenzi wa hili daraja la juu. Pengine umfahamishe mtazamaji anayetazama hivi sasa uanzishwaji wa huu mradi ni na kiu ya serikali ni nini?
Nashukuru sana mtangazaji. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Barakaeli Mmari, ni meneja wa miradi ya usafiri wa haraka katika jiji la Dar es Salaam. Mtakumbuka kwamba kuanzia miaka ya 90 hadi sasa kumekuwa na maendeleo makubwa ya kiuchumi na kijamii katika jiji letu. Maendeleo haya yamepelekea kuwa na msongamano mkubwa wa magari, na kutokana na msongamano huo watu wamekuwa wakichelewa sana kufika kwenye shughuli zao. Serikali baada ya kuona changamoto hii imebuni miradi kadhaa katika jiji hili ambayo lengo lake ni kuondoa misongamano hiyo. Moja ya miradi hiyo ni miradi ya usafiri wa haraka katika jiji la Dar es Salaam ambao ulibuniwa kuanzia mwaka 2000 na unategemewa kutekelezwa katika awamu 6. Awamu ya kwanza ilishatekelezwa kama mnavyojua, kuna barabara inayotoka Kimara kwenda Kivukoni na tawi linalotoka Magomeni kwenda Moroko na tawi linalotoka jingine linatoka Faya kwenda Kariakoo. Mradi huu umeanza vizuri na wananchi wameupokea vizuri sana, kwa maana ya kwamba wale waliokuwa wanatumia zaidi ya masaa 3 kutoka Kimara kwenda mjini sasa wanatumia chini ya dakika 45 kutoka Kimara kwenda Kivukoni. Kwa mwendelezo huo tunazo awamu nyingine. Awamu ya pili ndio hii inayoendelea kutekelezwa. Hapa mbele yetu tunaoona ni mradi ambao unajengwa barabara ya juu. Tunajenga barabara ya juu kwenye makutano haya ya Chang'ombe, Nyerere na Kawawa. Mradi huu ujenzi wake ulianza mwaka 2020 mwezi wa 8, na tunategemea kwamba utakamilika mwaka kesho Disemba mwaka 2022. Maendeleo ya mradi kwa sasa ni mazuri na kama mnavyoona tumeshafikia 44%. Tunazo nguzo kubwa za mita moja za kipenyo mita 1.2 48 ambazo tayari ziko chini.
Na nguzo unazozizungumzia ndio kama hii.
Hizi mnazoziona ziko nguzo zaidi ya hizi mnazoziona. Hii nguzo mnayoiona imekaa kwenye nguzo 5 kubwa, kila moja ikiwa na kipenyo cha mita 1.2 na urefu wa zaidi ya mita 35 kwenda chini.
Kwa maana hiyo hapa ndio pia magari yatapita. Maanake hapa pia mtaunganisha kama ambavyo mmeunganisha upande huu wa pili.
Kama mnavyoona, daraja upande wangu wa kulia ni daraja litakalokuwa linachukua magari Kutoka upande wa Pugu na airport kuelekea mjini, na upande wangu wa kushoto linajengwa daraja nyingine kama hili ambalo litachukua magari kutoka mjini kuelekea airport na Gongo la Mboto. Hapa katikati kutajengwa barabara kwa ajili ya mabasi ya mwendokasi.
Hapa tulipo ndio patajengwa barabara kwa ajili ya mwendokasi, na huku juu ndio magari mengine yatapita.
Huku juu yatapita magari ambayo ni magari ya kawaida, magari ya mchanganyiko, magari ya watu binafsi, magari ya mizigo, na hapa katikati yatapita magari ya mwendokasi tu.
Naam, Furahi Eliabu, unaweza ukamuonesha mtazamaji kwamba hapa tulipo yatapita magari ya mwendokasi, lakini wakati huo huo upande huu ambapo ndo nguzo zinamaliziwa kujengwa hivi sasa, hizi hapa ninazokuonesha ni patajengwa tena daraja la juu ambalo litasaidia kuweza wakazi wanaotoka Posta kuelekea uwanja wa ndege na wanaotoka uwanja wa ndege kurudi Posta waweze kwenda hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba hapa panajengwa madaraja mawili kwa wakati mmoja.
Sawa sawa kabisa. Ujenzi wa daraja hii mara utakapokamilika utafanana kabisa na daraja la Mfugale. Kitakachoongezeka ni kwamba kutajengwa barabara ya mwendokasi hapa katikati ambayo vile vile itapita katikati ya madaraja mawili ya Mfugale. Lakini hii itajengwa kwenye awamu ya tatu ya miundombinu ya mabasi ya usafiri wa haraka.
Pengine Mhandisi Mari, miundombinu hii ikikamilika kwa jinsi ambavyo mmepiga makisio, inaweza ikaleta faida kiasi gani kwa wananchi wa jiji la Dar es Salaam na taifa kwa ujumla?
Faida za miradi hii kwa kweli ni kubwa sana. Kwanza tutaokoa muda ambao watu walikuwa wanachelewa sana kutoka makazini na kwenda majumbani na kutoka majumbani kwenda kazini. Lakini vile vile muda utakaookolewa wananchi watautumia kwa ajili ya shughuli nyingine. Vile vile kulikuwa na upotevu kwamba magari yanatumia mafuta yamesimama kwa muda mrefu. Kwa hiyo mafuta yaliyokuwa yametumika bila kutengeneza mwendo sasa yatatumika vizuri zaidi, na kwa hiyo kiuchumi kutakuwa na uchumi utakuwa umeimarika zaidi.
Tunafahamu kwamba mradi huu unajengwa kwa kampuni kutoka nje ya nchi. Hii inawajengea wazawa uwezo kiasi gani, hususan kwamba tunafahamu mradi wa Mfugale pia walitoka kandarasi toka nje ya nchi na huu pia wakandarasi ni nje ya nchi. Wakandarasi wa ndani wanajengewa uwezo kiasi gani ili kuweza kukabiliana na changamoto ya usafiri katika maeneo mbalimbali ya nchi hii?
Asante sana mtangazaji. Kama unavyo, ni kweli mradi huu unatekelezwa na kampuni ya Sinohydro kutoka China. Lakini wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye mradi huu wengi ni Watanzania. Kwa wastani 90% ni Watanzania na 10% ndio wageni kutoka nje ya nchi.
Kwa hiyo na uhakikishia Watanzania kwamba tayari angalau miaka mingine mitano ijayo tukitaka kujenga daraja kama hili tunaweza kutumia wakandarasi wa ndani.
Miradi kama hii inaweza kabisa kutekelezwa na makandarasi kutoka ndani. Ni swala tu la kujipanga vizuri kuhakikisha kwamba wakati wa kutengeneza, wakati wa kutafuta wakandarasi wa kwetu nao wanajengewa uwezo ili waweze kuomba kazi hizo. Ndio.
Na mtazamaji wa TBC1, ni matangazo ya moja kwa moja, na hapa tupo katika makutano ya barabara ya Nyerere, Kawawa pamoja na Chang'ombe katika jiji la Dar es Salaam, tukikuonesha kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kufanya kazi zao kwa wakati ili kuweza kuokoa muda pamoja na kuweza kuleta faida za kiuchumi na shughuli za kijamii ziweze kufanyika kwa wakati, kwa sababu Dar es Salaam changamoto ya foleni imekuwepo kwa muda mrefu, na ndio maana serikali imeweza kuona kwamba iweze kukabiliana na changamoto hii ili tuweze kufanya kazi kwa wakati kama ambavyo serikali inasema kazi iendelee. Kazi hii imeanzishwa na serikali zilizopita, lakini serikali ya awamu ya sita nayo inajipambanua kuhakikisha kwamba maendeleo ya usafiri yanakuwa kwa haraka. Lakini mhandisi, wewe ni ndio meneja wa miradi yote ya mwendokasi hapa jijini Dar es Salaam. Miradi mingine inayotekelezwa ni ipi tafadhali?
Kwa sasa hivi yanafanyika maandalizi ambapo mradi huu wa awamu ya tatu uko kwenye maandalizi na karibuni mara mkandarasi atakapopatikana utaanza. Tunao usanifu wa miundombinu kwa ajili ya awamu ya 4 nao unaendelea. Fedha tayari zimeshatengwa. Mara usanifu utakapokamilika na taratibu za kumpata mkandarasi zikikamilika, basi kazi hiyo itakamilika. Hii awamu ya 4 inajumuisha barabara za Ali Hassan Mwinyi kutoka mjini katikati maktaba kuelekea Tegeta. Awamu ya tatu nayo inaunganisha barabara kubwa, barabara ya Nyerere pamoja na barabara ya Uhuru kutoka mjini katikati kuelekea Gongo la Mboto. Usanifu awamu ya tano nao umeshakamilika. Utaratibu wa kutafuta fedha na kuanza ujenzi nao utakamilika. Awamu hii ya tano unajumuisha zaidi barabara ya Nelson Mandela ambayo itatoka kuanzia daraja la Kigamboni hadi kuunganisha na awamu ya kwanza na awamu ya nne pale Ubungo.
Kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia, nataka kumwambia kwamba ndani ya miaka 5 ijayo Dar es Salaam itakuwa ni sehemu ambayo ni ya tofauti kabisa.
Kwa kweli tunategemea kwamba ndani ya miaka 5 ijayo swala la misongamano katika jiji la Dar es Salaam utakuwa umepungua sana kwa kiasi kikubwa.
Tunafahamu kwamba kuna daraja la juu kama linajengwa tena katika makutano ya barabara ya Kilwa. Umfahamishe mtazamaji tafadhali.
Ni kweli kwamba liko daraja jingine kama hili ambalo linajengwa kwenye makutano ya barabara ya Kilwa na barabara ya Nelson Mandela. Daraja lile liko ndani ya ujenzi wa miundombinu awamu ya pili ambao unahusisha barabara ya Kilwa kwenda Mbagala pamoja na barabara ya Sokoine, barabara ya Bandari, barabara ya Chang'ombe pamoja na barabara ya Kawawa hadi Magomeni. Kwa hiyo yote hii ni katika kuhakikisha kwamba msongamano katika eneo hili unaondoshwa kabisa.
Naam, mtazamaji, kiu ya wananchi wa Dar es Salaam ni kuona kwamba msongamano katika jiji hili unaondokana ili waweze kuweza kurahisisha shughuli zao za kiuchumi na za kijamii. Na hapa umetoka kumsikiliza mhandisi Barakaeli Mmari, yeye ni meneja wa miradi ya mwendokasi ambaye inajengwa katika jiji hili la Dar es Salaam. Na leo tumekuletea matangazo haya ni kutoka katika makutano ya barabara ya Nyerere, Kawawa pamoja na Chang'ombe, na kama unavyoweza kuona kazi kubwa hapa imeshafanyika na kazi imefikia 40% ya mradi huu ambao unatarajiwa kukamilika mwakani mwezi Disemba, na wananchi wataanza kuona matunda ya uwekezaji huu unaofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Godfrey Mbuya, mpiga picha hapa ni Furaha Eliabu. Kwa niaba ya mhandisi Barakaeli Mmari, tafadhali nikurejeshe kwake Amini Anthony Mgeni.
Naam, asante sana Godfrey Mbuya, asante sana. Hiyo ndio Tanzania na hiyo ndio Dar es Salaam, mji wa kibiashara. Yanayofanyika yanadhahiri nia ya serikali na yanawapa ujasiri mkubwa wa Tanzania wenyewe kinaga ubaga kuizungumza hapa. Sasa tunafikia mwisho wa kipindi chetu, ambapo hii ni mwanzo tu wa kutazama miundombinu na uwekezaji unaofanywa katika maeneo tofauti tofauti katika taifa la Tanzania. Leo tumeutazama mji wa kibiashara wa Dar es Salaam. Amon Nguma, tumezungumza kwa ujumla, lipi ambalo unaliona sasa unawaaga watazamaji, hasa tukitazama Dar es Salaam na namna ambavyo taswira yake tumeweza kuichora?
Kwanza kabisa tunachokiona kwamba ni ukuaji wa uchumi ambao utaenda kwa kasi sana, kwani miundombinu bora ya jiji la Dar es Salaam ni chanzo cha ukuaji wa uchumi wa kasi kwa nchi nzima. Kama nilivyoeleza awali, Dar es Salaam ndio lango la uchumi kwa Tanzania, lakini pia kwa nchi za Afrika Mashariki pamoja na SADC. Kwa hiyo kinachoendelea hapa Dar es Salaam, ikizingatiwa pia ina idadi kubwa ya watu na biashara na mapato yake, pia inaleta tija na inaelekea kwenye uchumi mkubwa wa Tanzania, lakini pia na nchi ambazo zinazunguka kutokana na tija itakayopatikana.
Naam, Lugenzi Kabale, wewe umekula chumvi kidogo, umeiona Tanzania ya kabla ya sasa na unavyotazama haya unayoona nini hasa ukitazama Dar es Salaam, ambao ukitazama uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, namna ambavyo sasa umepanuliwa barabara yake, ukitazama kwamba mageuzi makubwa ya nishati yanafanyika ambapo patazalishwa megawati 2115 ambazo hizi ni za ziada kwa ujumla wake. Lakini ukitazama miundombinu yenyewe Dar es Salaam, unaiona Dar es Salaam ya namna gani, na hasa ukitazama uchumi wa Tanzania?
Ya, nachoweza kusema hapa kwa hii miradi mikubwa ya kimikakati ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya kauli mbiu kazi iendelee, ninaona kwamba Dubai inakwenda kuhamishiwa Tanzania.
Hakuna mtu ambaye leo ukimwambia Dubai asielewe kwamba ni nini. Ni nchi ambayo ilikuwa ni jangwa, ni nchi ambayo ilikuwa ni maskini, isiyo na mbele wala nyuma, lakini wakakaa watu, wakafanya mikakati, wakavutia uwekezaji, na leo Dubai ni nchi moja au jimbo moja ndani ya UAE ambalo ni lenye neema sana. Kama kilichofanyika Dubai ndicho ambacho kitafanyika Tanzania. Umesema kweli, nimekula chumvi. Nimefika Dar es Salaam hapa mara ya kwanza mwaka 1979.
79.
Kipindi hicho Terminal 1 ndio ilikuwa Dar es Salaam International Airport. Ndege zote ni pale. Sasa hebu fikiria
Uwezo wa abiria 300,000 tu.
Terminal 1 leo, hebu iangalie leo. Kwa hiyo unaweza kuona kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yamefanyika.
Makubwa.
Mimi niseme jambo moja. Hapa tulipo Watanzania wanapaswa wajivunie nchi yao. Kwanza iko kwenye wakati sahihi, iko kwenye uongozi sahihi, iko kwenye mwelekeo sahihi.
Sahihi.
Ni swala tu la muda tuna take off. Yaani kama ni ndege sasa iko kwenye tarmac. Rubani tayari anahatarisha wasafiri kwamba jamani, tutaruka altitude hii, mambo yatakuwa hivi, safari yetu masaa fulani, tutafika muda huu.
Inakwenda.
Kwa hiyo muda si mrefu wahudumu wataanza kupeleka vinywaji. Kwa hiyo sasa hivi kama Watanzania tunajitayarisha ku take off kwenda kwenye neema, na neema imeshafika. Neema gani? Neema hiyo inaletwa kwamba umeme unakwenda kwa uhakika na wa bei ya chini kutokana na mradi mkubwa kabisa wa trilioni zaidi ya 6 kule katika mto Rufiji. Lakini neema nyingine ndio hii ambayo ya SGR. Kama leo mtu anatoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, anatoka saa 12 anafika Mwanza saa 6 usiku, lakini sasa kupitia SGR atatoka saa 1 asubuhi, saa 7 yuko Mwanza, na anaweza akafanya baadhi ya mambo saa 2 tena akapanda akarudi.
Saa 7 yuko Mwanza. Akarudi.
Hiyo ndio neema. Wala neema usizanie kwamba labda sijui kuwa ni kitu gani. Hizo ndio neema ambazo hazikuwepo, lakini sasa zimefika, na yote haya ni mageuzi makubwa.
Lugenzi Kabale, nashukuru sana. Bila shaka Victor Elia atakuruhusu mara kwa mara tuje tuitazame taifa la Tanzania na namna linavyopiga hatua zaidi.
Asante sana.
Shukrani sana Lugenzi Kabale.
Asante sana.
Yanayofanyika yanadhahiri nia ya serikali na yanawapa ujasiri mkubwa wa Tanzania wenyewe kinaga ubaga kuizungumza hapa. Sasa tunafikia mwisho wa kipindi chetu, ambapo hii ni mwanzo tu wa kutazama miundombinu na uwekezaji unaofanywa katika maeneo tofauti tofauti katika taifa la Tanzania. Leo tumeutazama mji wa kibiashara wa Dar es Salaam. Amon Nguma, tumezungumza kwa ujumla. Lipi ambalo unaliona sasa unawaaga watazamaji hasa tukitazama Dar es Salaam na namna ambavyo taswira yake tumeweza kuichora?
Kwanza kabisa tunachokiona kwamba ni ukuaji wa uchumi ambao utaenda kwa kasi sana, kwani miundombinu bora ya jiji la Dar es Salaam ni chanzo cha ukuaji wa uchumi wa kasi kwa nchi nzima. Kama nilivyoeleza awali, Dar es Salaam ndio lango la uchumi kwa Tanzania, lakini pia kwa nchi za Afrika Mashariki pamoja na SADC. Kwa hiyo kinachoendelea hapa Dar es Salaam, ikizingatiwa pia ina idadi kubwa ya watu na biashara na mapato yake, pia inaleta tija na inaelekea kwenye uchumi mkubwa wa Tanzania, lakini pia na nchi ambazo zinazunguka kutokana na tija itakayopatikana.
Naam, Lugenzi Kabale, wewe umekula chumvi kidogo, umeiona Tanzania ya kabla ya sasa na unavyotazama haya unayoona nini hasa ukitazama Dar es Salaam, ambao ukitazama uwanja wa ndege wa Julius Nyerere namna ambavyo sasa umepanuliwa barabara yake, ukitazama kwamba mageuzi makubwa ya nishati yanafanyika ambapo patazalishwa megawati 2115 ambazo hizi ni za ziada kwa ujumla wake. Lakini ukitazama miundombinu yenyewe Dar es Salaam, unaiona Dar es Salaam ya namna gani, na hasa ukitazama uchumi wa Tanzania?
Ya, nachoweza kusema hapa kwa hii miradi mikubwa ya kimikakati ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya 6 chini ya kauli mbiu kazi iendelee, ninaona kwamba Dubai inakwenda kuhamishiwa Tanzania. Hakuna mtu ambaye leo ukimwambia Dubai asielewe kwamba ni nini. Ni nchi ambayo ilikuwa ni jangwa, ni nchi ambayo ilikuwa ni maskini, isiyo na mbele wala nyuma, lakini wakakaa watu, wakafanya mikakati, wakavutia uwekezaji, na leo Dubai ni nchi moja au jimbo moja ndani ya UAE ambalo ni lenye neema sana. Kama kilichofanyika Dubai ndicho ambacho kitafanyika Tanzania. Umesema kweli, nimekula chumvi. Nimefika Dar es Salaam hapa mara ya kwanza mwaka 1979.
79.
Kipindi hicho Terminal 1 ndio ilikuwa Dar es Salaam International Airport. Ndege zote ni pale.
Sasa hebu fikiria
Uwezo wa abiria 300,000 tu.
Terminal 1 leo, hebu iangalie leo. Kwa hiyo unaweza kuona kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yamefanyika.
Makubwa
Mimi niseme jambo moja. Hapa tulipo Watanzania wanapaswa wajivunie nchi yao. Kwanza iko kwenye wakati sahihi, iko kwenye uongozi sahihi, iko kwenye mwelekeo sahihi.
sahihi.
Ni swala tu la muda tuna take off. Yaani kama ni ndege sasa iko kwenye tarmac. Rubani tayari anawatayarisha wasafiri kwamba jamani, tutaruka altitude hii, mambo yatakuwa hivi, safari yetu masaa fulani, tutafika muda huu.
Inakwenda
Kwa hiyo muda si mrefu wahudumu wataanza kupeleka vinywaji. Kwa hiyo sasa hivi kama Watanzania tunajitayarisha ku take off kwenda kwenye neema, na neema imeshafika. Neema gani? Neema hiyo inaletwa kwamba umeme unakwenda kwa uhakika na wa bei ya chini kutokana na mradi mkubwa kabisa wa trilioni zaidi ya 6 kule katika mto Rufiji. Lakini neema nyingine ndio hii ambayo ya SGR. Kama leo mtu anatoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, anatoka saa 12 anafika Mwanza saa 6 usiku, lakini sasa kupitia SGR atatoka saa 1 asubuhi, saa 7 yuko Mwanza, na anaweza akafanya baadhi ya mambo saa 2 tena akapanda akarudi.
saa 7 yuko Mwanza, akarudi.
Hiyo ndio neema. Wala neema usizanie kwamba labda sijui kuwa ni kitu gani. Hizo ndio neema ambazo hazikuwepo, lakini sasa zimefika, na yote haya ni mageuzi makubwa.
Lugenzi Kabale, na nashukuru sana. Bila shaka Victor Elia atakuruhusu mara kwa mara tuje tuitazame taifa la Tanzania na namna linavyopiga hatua zaidi.
Asante sana.
Shukrani sana Lugenzi Kabale na shukrani sana Amon Nguma, na tumekuwa na jiografia hiyo ya watu tulioalika hapa kuona Lugenzi Kabale ametazama miradi na anaitazama Dar es Salaam kuanzia ilikotokea na inakoelekea.
Asante, asante sana.
Lakini pia Amon Nguma ni kijana aliyokuja katika chuo kikuu cha Dar es Salaam akasoma pale, lakini alikuwa akipata rapsha za hapa na pale. Sasa hivi pale anapandisha juu tu, na kama ulikuwa unamuelekeza mtu ukifika Ubungo Mataa, hapana, si Ubungo si Ubungo Mataa tena, mambo yamebadilika sana. Na ukifika tu kwanza Kibaha unaanza kukutana tu ukisogea na njia 8. Kwa hiyo kama ulikuwa na taswira ile ya njia moja ya foleni, Dar es Salaam ya sasa si Dar es Salaam ya Mzizima ya miaka ya nyuma. Mtazamaji, hatuna la zaidi mpaka hapa. Shukrani kwa mwenzangu Anwar Mkama, msimamizi na mwandaaji wa kipindi hiki Victor Elia, na kushukuru sana kwa niaba ya jopo zima. Mimi naitwa Amini Anthony Mgeni, asante kwa kuwa nasi.